Kama nilivyojaribu kukuambia jana, mimi ninajua jambo hili litaishia wapi. Kwa hiyo kama ukinifuata utakuwa salama kabisa. Narudia tena, na mtu yeyote anayenisikiliza mahala popote, hasa kwa Waafrika, wewe ni Mtanzania uko nje ya nchi, wewe ni Mkenya uko nje ya nchi, wewe ni Mrundi uko nje ya nchi, wewe ni Mkongomani uko nje ya nchi, wewe ni Mnyarwanda uko nje ya nchi, au mtu yeyote uliye nje ya nchi ambaye unasikia lugha ya Kiswahili, nakwambia hivi, Mungu huwa anatengeneza wokovu kwa ajili ya watu mbalimbali. Hakuna jaribu ambalo Mungu anaweza kuliruhusu lakini halina wokovu wake. Kwa hiyo mimi nina neno la wokovu wako. Ukinifuata mpaka mwisho na neno la wokovu wako. Sasa ni wewe mwenyewe sasa. Ufunuo sura ya 13, nisome kuanzia mstari wa 15. Akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata ile sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wote wasioisujudia sanamu ya mnyama wauawe. Naye awafanya wote, hebu sema wote. Hii wote anamaanisha wadogo kwa wakubwa, na matajiri kwa maskini, na walio huru kwa watumwa, watiwe chapa katika mkono wake wa kuume, katika mkono wa kuume au katika paji ya uso. Hebu sema au. Hii chapa sio sehemu zote mbili, kwamba utapata usoni na utapata kwenye mkono. Unachagua, utaweka kwenye mkono au utaweka kwenye uso. Ule mstari wa 17, tena kwamba mtu awaye yeyote asiweze kununua wala kuuza isipokuwa ana chapa ile, yaani, hebu sema yaani, jina la mnyama. Kwa hiyo hiyo ni chapa, ni jina la huyo mnyama. Ni sawasawa na wewe umewekewa chapa ya jina la mtu. Umeandikwa kwa mfano chapa, ukawekwa Uhuru Kenyatta, chapa ni muhuri. Kwa hiyo hiyo chapa ni jina la huyo mnyama. Kwa maneno mengine ni jina la shetani. Na anasema isipokuwa na chapa ya jina la huyo mnyama na hesabu ya jina lake. Ule mstari wa 18, hapa ndipo penye hekima. Hebu sema tena, hapa ndipo penye. Yaani pengine unaweza kucheza cheza. Akisema hivyo anamaanisha kwamba sehemu zingine unaweza kucheza cheza, lakini hapa ndio penye hekima. Anaendelea kusema hapa ndio penye hekima. Hekima yeye aliye na Unajua, kwa kadiri mtu anavyokuchokoza ndivyo anapokupa nafasi ya kuweka mambo sawa. Akiacha kukuchokoza unanyamaza, hakuna cha kufafanua. Unajua watu wengi hawafahamu kwa nini mimi lazima nifafanue. Ukiniongea mimi umeongea familia ya Ufufuo na Uzima yote. Sasa inabidi huyu baba wa familia afafanue kwenye familia yake. Ukitaka sifafanue, nyamaza, achana naye. Tulia, dozi iingie. Sawa sawa? Lakini ninataka uangalie mambo kadha wa kadha ya muhimu sana. Na Biblia inasema kwenye kitabu cha Waebrania, si kama umeshawahi kusoma. Inasema Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata milele. Umeshawahi kusoma? Umeshawahi kusoma? Hebu tusome hilo andiko kwa pamoja. Yesu Kristo ni yeye yule. Waebrania sura ya 13. Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8. Hicho ndicho kitakuwa kibwagizo chetu. Na kibwagizo hiki ni cha wiki nzima. Mwambie mwenzako wiki nzima. We have a statement that we're going to be speaking all of the week. It is a statement from the Bible that builds us, makes us strong, makes us renewed, Makes us powerful. It is a statement that is spoken in the Bible that Jesus is the same yesterday, today, and forever. This statement tells us that others who are not Jesus are not the same. They variate, they change, depending on weather, environment, people, and whatever they meet. But the Bible assures us that Jesus, somebody say Jesus, he is the same he was 2 years ago, he is the same now, and he is the same tomorrow. And this is why in the book of Hebrew chapter 13 and verse 8 says, Jesus Christ is the same yesterday, today, and forever. This means if he was a healer 2,000 years ago, he is a healer today and he is a healer tomorrow. If he was the Savior 2,000 years ago, he is today, he will be tomorrow. If he is compassionate 2,000 years ago, he is now and he will be tomorrow. So all what Jesus was, it is now and it will be. People think that Jesus has changed because we don't see him physically. But seeing Jesus physically does not deny, when we don't see Jesus physically, does not deny the fact that he is Christ and he is the healer. And he doesn't change. And we who are born again, who love Jesus Christ, we have our tower, our faith built in him that he cannot change. He was the healer 2,000 years ago. He is the healer now, and he is the healer tomorrow. Preachers can change. Apostles and prophets and teachers can change. But their changes does not affect Jesus being the same. So, and we, the followers of Jesus Christ, including me and you, we are also the same. Yesterday, today, and forever. Sawa sawa. Bwana Yesu ni yeye yule, jana na leo na hata milele. Bwana Yesu hana dhehebu. Bwana Yesu ni mmoja tu. Kwa wote wanaomtaja Yesu ni ndugu zetu. Yesu, hakuna Yesu wawili. Hakuna Yesu wa kanisa Katoliki, hakuna Yesu wa Anglikana, hakuna Yesu wa Protestant, hakuna Yesu wa walokole, hakuna Yesu. Yesu ni mmoja tu, ni mwana wa Mungu aliye hai, na ni yeye yule. Hebu sema ni yeye yule, jana na leo na hata milele. Tumesoma kwenye kitabu cha Waebrania, nirudie tena kwa Kimakua. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Hebu tuseme pamoja, Yesu Kristo. Nataka tusikie sauti moja, mbili, tatu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata. Rudia tena, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Bahati nzuri leo mikoa yote 26 ya Tanzania wote wako pamoja na sisi kwenye ibada hii. Kama unavyowaona hawa watu wananijibia nyumba ya jirani kwenye ukumbi wa jirani. Kuna watu wengine wananijibia Gongo la Mboto sasa hivi. Kuna watu wengine wananijibia Tegeta sasa hivi. Kuna watu wananijibia Kigoma sasa hivi. Kuna watu wananijibia Kibaha sasa hivi. Kuna watu wananijibia Moshi sasa hivi. Kuna watu wako Tanga, kuna watu wako Kilimanjaro, wako Mwanza, wote wananijibu amen kama vile wanavyonijibu wa kwenye jengo la jirani yetu. Jengo la jirani, nataka nisikie amen. Sawa sawa. Kwa hiyo tuko wote kwa pamoja kama familia ya ufufuo na uzima. Wakati ambao tunahitaji kwenda pamoja ni wa muhimu sana. Tunaunganishwa na neno la Mungu na Watanzania wenzetu wengine wanaompenda Mungu na wanaopenda uhai bila kujali dini wala dhehebu. Religion has never been an obstacle to us. Dini haijawahi kuwa kikwazo kwetu. Dini ya mtu hapana. Dini ni sahani tu iliyobeba matikiti. Hauwezi kula matikiti ukala na sahani.
Dini ni sahani iliyobeba wali. Dini imebeba Yesu. Cha muhimu ni Yesu anatajwa kwa usawasawa. Na hata watu wengi wasiomtaja Yesu, ili mradi wanamwendea Mungu, tunawapenda na wao, kwa sababu Mungu naye ni mmoja tu. Hakuna Mungu mwingine isipokuwa mimi, anasema Jehova. Sasa tupige hesabu twende kwa mbele. Kwa hiyo hebu sema tena, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nataka hilo andiko alishike kila mtu. Ni Waebrania sura ya 13 na mstari wa 8. Tufanye kumbukumbu. Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Nisikie tena. Turudie tena, karibia unakariri. 1 2 3 gorofani. Nataka mpaka kila mtu asikie kwenye YouTube, Instagram, Facebook na watu wote tulio hapa turudie Yesu Kristo 2 3. Yesu Kristo ni yeye yule jana. Hebu rudia tena. Jana na rudia mara ya mwisho kwa sauti. Yesu Kristo ni yeye yule jana na hata milele. Sasa hebu jipigie makofi makubwa sana. Sawa sawa. Kama Yesu Kristo ni yeye yule, basi nisome Mathayo sura ya 4 na mstari wa 24. Inasema hivi: na habari zake Yesu zikaenea katika Shamu yote, wakamletea wote waliokuwa hawawezi, walioshikwa na maradhi mbalimbali na mateso, na wenye pepo, na wenye kifafa, na wenye kupooza, nao akawachanja. Imeandikwa hivyo, si ndio eh? Imeandikwa hivyo ndio eh? Imeandikwa naye akafanya nini? Akawaponya. Kwa nini? Kwa sababu ni yeye yule jana na leo na hata na leo akuponye kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Maana yake aliponya jana, anaponya leo, anaponya kesho. Kama una shida yoyote imekupata, natuma uponyaji sasa hivi ukuponye kwa jina la Yesu. Kwa nini uniponye? Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na hata milele. Unaona, ukimfuatilia huyu Yesu unamkuta kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 na mstari wa 16. Matthew chapter 8 and verse 16. Nasema hivi: hata kulipokuwa jioni, wakamletea Yesu wengi wenye pepo, akawatoa pepo kwa neno lake, akawachanja wote waliokuwa hawawezi. Imeandikwa hivyo eh? Imeandikwaje? Akawaponya wangapi? Wote. Sema wangapi? Nataka nisikie sauti. Akawaponya wangapi? Akawaponya wangapi? Wote waliokuwa hawawezi. Alafu itikia, Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo. Maana yake anaponya leo, akuponye kwa jina la Yesu.